Sekta ya kilimo imekuwa ni sekta nzuri ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa sana uchumi wa nchi hii. Kwa muda wote sekta ya kilimo imekuwa namba moja katika uchangiaji katika uchumi wa nchi hii. Kwa mfano, mwaka 2018 sekta hii ilichangia kwa takriban asilimia 27.9 ya bajeti mzima. Lakini pia mwaka 2019 ilichangia kwa takriban asilimia 26.6 kwenye bajeti ya nchi mzima. Lakini pia imeendelea pia kuchangia sekta hii katika ajira. Asilimia 58 ya ajira zinazopatikana katika nchi hii zinachangiwa na sekta ya kilimo. Lakini hali kadhalika asilimia 65 ya raw material, malighafi, inachangiwa na sekta ya kilimo. Sasa pamoja na hayo yote, baada ya kuona umuhimu huu wote huu, lakini bado serikali imeendelea kuwa na kigugumizi kikubwa katika kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inapata haki inayostahili. Serikali imekuwa haionyeshi weledi wake katika kuchangia sekta hii kikamilifu. Ninaomba kwa namna moja au nyingine serikali ionyeshe nguvu zake zote kwenye sekta ya kilimo kusudi tuweze kufanya mapinduzi ya kiuchumi. Mpaka sasa hivi tunatumia jembe la mkono maeneo mengi sana. Jembe la mkono limekuwa sio rafiki, Mheshimiwa Spika. Hali hii imesababisha mpaka vijana ambao ndio wengi katika nchi hii kushindwa kujiingiza katika sekta ya kilimo kwa sababu ya ugumu kwa hili jembe la mkono. Kwa hiyo ninaiomba serikali itilie mkazo kwa kiasi kikubwa kuinua sekta hii ambayo inabeba ajira za wananchi walio wengi, hasa hasa wananchi walioko pembezoni vijijini huko. Lakini serikali pia inaona shida gani kutumia sekta zake tofauti tofauti, kwa mfano sekta za fedha kama vile ya mabenki, kuiamrisha au kuipa taarifa kwamba waweze kuwakopesha wananchi. Kuna ugumu gani? Kwa sababu sehemu hii ni sekta muhimu, na lakini pia kilimo kinakopesheka. Wananchi wote ambao wanashughulika na kilimo wanakopesheka, kwa sababu kama ukiangalia kwenye mfano mdogo tu kwenye zao la korosho, sekta hii kwenye zao la korosho imetoa takribani bilioni 589 dola. Hii ni pesa nyingi sana, ni trilioni 1.3. Ninashangaa kwa nini serikali imekuwa na kigugumizi kuwekeza katika kilimo, kwa sababu hii trilioni 1.3 ni takriban asilimia 4 ya bajeti mzima. Ukiangalia ni mchango mkubwa sana. Sioni sababu gani kwa nini serikali haijajielekeza kwenye sekta ya kilimo. Lakini sisi pia tumejitambulisha kuwa tunataka kufanya uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda hauwezi kufanikiwa pasipokuwa na sekta ya kilimo, kama tulivyoona pale kwamba asilimia 65 ndio inapeleka pale kama malighafi.